Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Karibu sana Mzee wa Kudere kwa mara nyingine tena.
Mechi hizo tatu, mechi tatu wamempa.
Tatu.
Nani?
Tatu wamempa. Kuna jamaa akanambia saizi tatu na fulani akaambia fulani hawa anasaka naye sababu fulani sana bonda bonda sana. Tatu namwangalia huko.
Ile imefutwa hiyo.
Hiyo ametoa ila ipo. Tatu wao wanamwangalia huko, wamesema yani tayari washakubali. Yani mpaka sasa hivi nilivyosikia tatu mamake nikasema sasa tatu vipi kati hapa kuna moja tu, akasema hapana. Wanampa na kwingine huko. Yaani kama imetokea huko pa.
Ndio.
Wanampa na upande mwingine sababu
Ukishuka.
unajua huku ukitoka huku sasa walipofikia wao kuna upande mwingine
Ya, umeeleweka.
Sio.
huko kodo tatu. Tatu. Mmoja anasema kwamba yani hawamuelewi. Sasa hii ndio akabidi wafungue friji, wamesema kwamba mechi nyingi zikiwa tabu mpaka wao ndio
Wapige daladala.
wazilainishe. Ndio zadari kabisa. Tatu. Kwa namba kibarua. Wanasema tuna kila kitu tunacho.
Yeah.
Lakini mimi nikasema kwa jambo moja. Nikitazama huyu maamuzi anayoyafanya ni maamuzi yake mwenyewe au kama kuna unajua hivi vilabu vina tabu.
Naelewa.
Unajua mimi kuna clip moja nishakuogopa, clip niliogopa ilipostiwa, niliona kiongozi amekwenda kutia hamasa baada ya mchezo kuisha. Je, kuna ile clip?
Ndio.
Yaani unaona ile? Hiyo ni kazi ya mwalimu ile.
Kweli.
Kweli.
Unaona ile niliogopa.
Kweli.
Nilikuwa na walimu wafanya kazi kweli katika naliu, alafu kuna nyingine nakupa hiyo. Kuna siku aisha kufanya sabu mwalimu. Tapo alimtoa mchezaji. Mchezaji wenyewe anasema alikuwa wa moto siku hiyo. Kumtoa mechi ikaenda ikawa pacha. Siku ya pili aliitwa nyumbani kwa PDG.
Oh.
Maana sio kusemwa. Alichapwa. Maana
Mashamsham sasa.
kusemwa mtu sio nakwambia tu. Yaani mpaka
Tutumie neno la mashamsham.
Ni kama unajua akaona basi. Toka siku hiyo ikabidi kuna game inafuata mwalimu atafute mfumo ili wa timu yani wacheze watu wote.
Tunakupata.
Mshajua huo mfumo, mshajua mechi gani, kuna mfumo ulibadilishwa na hiyo klabu wakaingia wachezaji wote.
Yule aliyetoka kule
Bwana.
Yuko wote.
Chamang.
Wote made kwa sababu wahangaike.
Wahangaika.
Baada hapo huyu mchezaji hajawahi kutoka kukaa benchi mpaka ligi imeisha. Baada ya lile chambwa nililochukua kutoka kwa Bigwa. Sasa mimi nikasema, je, inawezekana ikawa mtu unampa wachezaji lakini unampa uhuru wa kufanya selection kwamba nataka huyu akae huyu nili, au bado wanataka wale ambao mnawapa. Unajua ubaya viongozi wa Tanzania wana tabia moja.
Ndio.
Wale wanawachukua wote ili wasipate pressure kutoka kwa mashabiki. Wataka lazima niwe mwalimu, wote wachezeshe. Ndio maana hata kama wote ni namba 10, basi wataka wote wacheze. Yaani unajua wazao ni hawa watamani siku. Nataka ni hatari hapa. Hadi mimi wala.
Hivi hebu turudi nyuma kidogo. Wakati anachambwa sasa. Anaulizwa, hivyo unajua tumeleta kwa kiasi gani? Unajua thamani yake?
Au aliyekuwa kubwa sana.
Huyu huyu.
Wa mwanzo. Huyu sasa utamuua kabisa. Huyo wa kawaida sana alikuwa thamani yake ilikuwa ndogo tu. Huyo? Huyo ndogo hapa hapa nyumbani.
Huyu lazima kucheza.
Kwa kina
Hapa hapa tu, huyo hapa hapa tu.
Lakini sasa hizi imefika bilioni.
yule ni yule ambaye ametoka wa kawaida sana.
Wala sio bilioni. Kuna sehemu alitoka tu huyo.
Kwa kawaida sana.
Yaani hapa niweke sawa doti, dirisha dogo.
Lakini sasa hivi thamani yake imeambiwa bilioni itafika.
Dirisha dogo.
Alikuja. Huyo ndio huyo. Ndio huyo balaa hilo. Kwa hiyo wanasema sasa hivi wanasema amueleke kwenye selection zake. Yaani kwenye machaguzi yake. Alafu pili wanasema kwamba imekuwa game tough, game chekwa ngumu. Anashindwa kuifanya kuilainisha yeye kama mwalimu.
Kuingamua.
Kwa hiyo amempa thalatha. Amempa thalatha nyana kwa sababu unajua kuna somo wanaelekea lazima wajifundishe kidogo kuongea Kiarabu. Thalatha amempa.
Tatu. Tatu hizo za wapi? Sio hapa, hazihusiani na masuala ya ndani. Wanasema ndani la shaka ni ana shaka na ndani. Hiyo thalatha kwa
Hata akimpiga yule mkubwa mwenzake, haya watu wa hesabu.
Waangalii sababu kwa ana kesi naye kashabonda sana. Thalatha nataka huko. Kwa umoja ndio imeanza naye na hiyo inaifuata. Ikakotokea bahati mbaya ndo wamekubali sawa, ina shida, watapangusa na nilio makalio, lakini hizo mbili zinazokuja hizo wamesema sasa hizo zina hizo hatukusamehe. Hizo tena baba Jeni bye bye.
Bye bye.